Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Masha Allah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo pia nimekuletea somo mpya, somo ambalo litakuwa ni faida yako wewe na katika maisha yako pia litakusaidia somo hili biidhnillahi tabaraka wa taala. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulaiki, ushare na kukomenti, ndiyo bora au ndiyo furaha yangu mimi. Naam, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutakuwa na somo moja ambalo somo hili ukitaka kulipata utakwenda katika kitabu kimoja kidogo ambacho kinaitwa Minnatur Rahman fi Ba'd al-Asrar al-Qur'ani. Kuna aya moja, aya tatu zilizomo ndani ya Suratul Anbiya. Aya inasema, aya hii ni aya ya 91 mpaka aya 93 katika Suratul Anbiya. Aya inasomwa kama ifuatavyo: wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lil'alamin inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun wataqatta'u amrahum bainahum kullu ilayna raji'un. Naam, aya hii inasomwa kama zilivyo, aya hizi zinasomwa kama zifuatavyo. Naam, sasa faida gani zinapatikana katika aya hii? Faida ya kwanza, aya hizi ukisoma mara saba katika maji ukampa mwanamke ambaye kwake yeye ni shida ya kushika ujauzito, basi itakuwa ni wepesi kwake yeye kushika ujauzito na atashika ujauzito bila wasiwasi wa namna yote. Aya hizi ukimwandikia makombe mtu ambaye yeye anaporomosha mimba zake kila akishika mimba zinaporomoka, basi atasalimika kutokana na tatizo hilo. Aya hizi pia ukisoma katika maji ukaziandika kwa makombe, makombe akatumia mjamzito kunywa na kuoga kwa muda wa siku 7, na yale maji uliyosomea pia akatumia kunywa huyo mgonjwa wako, itakuwa ni faida kwake yeye kwa ajili ya kuhifadhi kile kilichomo ndani, yani kile kiumbe kilichomo ndani ya tumbo kitasalimika kutokana na mabalaa ya namna yoyote biidhnillahi tabaraka wataala. Hizi ni faida zinazotoka katika aya hizi katika Suratul Anbiya biidhnillahi tabaraka wataala. Na kuomba ushare na kulike na kucomment. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, nimekuletea masomo haya nikiwa katika nchi ya Kenya. Naam, biidhnillahi tabaraka wataala, tutaishia hapa leo na namba pili zinafika. Tumesema masomo ni mengi, tuna masomo zaidi ya 1000 ya kitiba ambayo tunafaa kuyafundisha katika chaneli yetu hii, wala siyo mambo ya kishirikina. Tunafundisha mambo ambayo hayana ushirikina hata kidogo, na ukitaka dalili tutakupa. Na hizi ni aya za Qur'ani, wala sio mambo ambayo yanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Mpaka hapa nadhani nitakuwa nimefahamika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.